Bana, Paula ameonyesha pia kwamba anao uwezo mzuri tu wa kutoa vitu ambavyo anatamani viwe na brand yake na akawa anavitumia kwenye maisha yake na kila kitu kikaenda sawa. Nikufahamishe tu pia kwamba mtazamaji, sasa hivi tuko na perfume inaitwa Paula Kajala we kuweza. Oi, noma sana hili jambo bwana. Moja kati ya celebrity ambao amewahi kulifanikisha hapa nchini kwetu Bongo Tanzania anaitwa Diamond Platnumz Simba. Bana, hakuna ambaye haikumbuki Chibu Perfume ilikuwaje kwaje. Sasa Paula leo bana, wakati story pia zinaendelea kuwa nyingi, namna ambavyo matumizi yake ya pesa yamekuwa yanashangaza watu wengi. Unajua, sishangai sana kuona watu wanashangazwa na matumizi ya pesa ya mrembo Paula, ukizingatia pia kazi yake, watu wengi wamekuwa hawaifahamu in short. Yani sio haifahamu, mimi na hatuifahamu, lakini tunafahamu kama Paula ana duka lake la nguo. Sasa swali ni kwamba je, lile duka ndo linasababisha bata zote hizi zinaenda poa kwa upande wa Paula? Basi wakati nakujuza pia fahamu kwamba Paula mpaka sasa hivi yeye pamoja na mamake mzazi Kajala Masanja wako zao huko Dubai, wanaendelea kuenjoy. Bana, Aristotle mwenyewe anasema tuna enjoy. Sasa nafahamu pia kwamba hii ni miezi, japo tumemaliza Januari ambayo ilikuwa inatajwa kwa ngumu kweli kweli, lakini Januari mwishoni kabisa ndio tulianza kuona Paula pamoja na mamake mzazi Kajala Masanja wakiwa zao Dubai na wanaendelea kuenjoy. Na bana, unajua kuenjoy Dubai kama unavyoona Paula pamoja na mamake mzazi hapo, unaongelea ni kuanzia milioni 10 kuendelea mbele huko, kwa sababu mtu mmoja hivi tushasikia bana mara nyingi kwamba ukiwa na milioni 5 yako una enjoy tu, unaweza ukaenda ukarudi na ukaenjoy kidogo. Sasa kitu kingine cha kufahamu ni kwamba hawa ni watu ambao hata hoteli ambazo wanalala ukitajua bei zao unaweza ukaambiwa kwamba usiku mmoja unagharimu hiyo milioni 5 ambayo wewe umeiandaa kwa ajili ya kwenda kuenjoy huko Dubai. Sasa fahamu kwamba kuna watu wanaishi halafu kuna watu tunaishia. Bana, sio mbaya, usikate tamaa, wanasema never give up. Endelea kuisikiliza pia ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Yatapita. Bana, Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi moja kati ya manukato mazuri sana. Hii ni perfume ambayo imechapwa jina la Paula Kajala, yani imetengenezwa chupa yake hapa nje imechapwa jina hilo hapo la Paula Kajala, sio stika ama ukajua labda amechukua rangi tu akaamua kuandika hapo juu. Hapana bana, yani huu mzigo umetoka kiwandani na brand yake ikiwa ni Paula Kajala. Sasa huenda je, Paula anajipanga kuja na biashara ya manukato yake ambayo atakwenda kwa jina lake? Kama itakuwa hivi, mimi nafikiri itakuwa wazo zuri, lakini kwa namna ambavyo yeye alituonyesha sisi, haya ni manukato ambayo anayatumia yeye kila siku, lakini ina jina lake. Hii kopo lake sasa lina jina ambalo linajulikana kama Paula Kajala. Nimeona pia mlichoniandikia wadau, mnasema moja kati ya jambo ambalo litawafanya mumpende Paula na kugundua kwamba ana akili nyingi, kama ataitumia hii brandi kwa ajili ya biashara yake itakuwa ni akili nyingi sana. Ni kama atatumia jina ambalo amelipata kwa ukubwa huu sasa hivi akaamua kulitumia kufanya biashara, itakuwa kitu kizuri sana. Kutoa perfume za Paula Kajala, yani umaarufu wake atakuwa ameenda nao sawa sana, kwa sababu yeye pia anapenda kupendeza. So kuna watu watatamani kufahamu ile smell ambayo huwa inapatikana kutoka kwa Paula, yani anakuwa ana smell vipi, sijui inaeleweka au mimi ndo na matatizo hapa? Yani namna gani ukikutana na Paula anakuwa na kamnukio fulani hivi, ule unukiaji, sijui inaeleweka wadau wanangu, kama mnanielewa hivi mimi na enjoy kinoma noma kuona unaitazama Hot Chamber sasa hivi, lakini nikujuze tu kwamba manukato mapya Paula Kajala sasa hivi tuko nayo town, na Paula anaendelea kuenjoy nayo pia. Bado hatujaonja inanogaje nogaje, lakini naamini kama ataamua kuifanya kibiashara itakuwa ina sound poa sana. Na nafikiri kwa Paula amekuwa kama mtu wa kwanza hivi kuonyesha perfume yenye jina lake kwenye matumizi. Kitu hatari sana. Sasa sijui kama mrembo wetu Fahyvanny atajibu pia la hili, kwa sababu juzi alionyesha pesa wekundu mengi, afu Fahyvanny akaja kuonyesha madola mengi. Paula alifungua duka, Fahyma akafungua duka. Sasa hivi Paula kaja na manukato hayo hapo, ngoja tuone ili filamu linaenda gaje ndagaje. Na mimi nimewahi kuzungumza pia kwamba moja kati ya jambo ambalo nimekuja kuligundua ni kwamba Fahyma pamoja na Paula wana vita zao za chini chini, though pia sisi tumekuwa hatuioni, Lakini hawa jamaa bwana wana vitu vao. Believe me, kuna siku utakuja kuniamini. Fazi maneno yangu usiyatupe bure bana. Nikujuze tu kwamba unao nafasi ya kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment. Click zeni twende sawa, nijuze kile ambacho utakuwa nacho, niambie kazeni. Mimi naitazama Hot Chamber kutoka mita fulani na viunga fulani hivi, itakuwa inapendeza sana, yani ile kinoma noma. Asa mimi na sign out midai hapa. Hot Chamber ananipa kibali cha kuondoka saa hivi mpaka baadaye nitakaporudi tuendelee kubonga pamoja, yani kupiga story.